Tunamaliza kwa kumalizia na timu ya KMKM. Tuko na kocha hapa na team captain ambao watacheza kesho kutwa na Azam. Azam wametoka hivi punde tu hapa. Mwalimu, nanyi mnatengeneza historia baada ya kurejea kwa michuano hii ya Kombe la Muungano. Utaielezeaje hali hiyo kuwa ni vilabu vya mwanzo kushiriki mashindano haya, lakini mmejitayarishaje mnacheza na Azam? Karibu sana.
Okay. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejipanga vizuri kuona tunakabiliana na Azam siku ya Alhamisi, mchezo maalum wa Muungano Cup, Kombe la Muungano. Kiujumla kama KMKM tumejipanga vizuri ili kuona tunapata pointi 3 katika mchezo huo. Yote kwa yote ni fursa ambayo tumeipata kama KMKM na tutaitumia vizuri.
Sawa, kwambia ni fursa na wataitumia vizuri KMKM. Maswali kutoka kwenu wanahabari?
Mwalimu, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, wewe umecheza michuano hii. I think pia umewahi kuwa bingwa ukiwa mchezaji. Kwa nafasi yako sasa kama mwalimu, unakwenda na mipango gani kuhakikisha unakwenda kuandika historia nyingine? Hilo la kwanza. Lakini la pili, je, michuano hii imekaaje kwenye target yenu kuhakikisha mnatetea ubingwa wenu kwa mara ya 4 mfululizo wa ligi kuu ya PBZ Premier League?
Kwanza mashindano haya yamekuja wakati mwafaka kwa kizazi chetu cha sasa na KMKM kwa jumla, lakini kwa sasa hivi mashindano haya tutatumia kama ni pati moja ya mazoezi kutetea ubingwa wetu wa miaka 4 mfululizo. Zaidi na yote tunawaahidi wana KMKM, wanachama Wazanzibari wote kupitia mashindano haya na mwamko uliokuwepo kwa vijana, naamini tutafanya vizuri.
Sawa, kuna swali jingine? Kama kutakuwa kuna swali basi tumalize na team captain. Kocha, nakushukuru sana. Nikutakie mchezo mwema.
Asante, shukrani.
Captain, karibu kaya.
Asante, shukrani.